Kwenda kuzungumza umuhimu wa kuwaonyesha watu mahali pa kuabudia, umuhimu wa kuwaonyesha watu mahali ambapo tunafanyia ibada, mahali ambapo Yesu anapatikana, anaabudiwa, anatukuzwa. Najua kuna wale ambao katika mazingira ambayo ni vigumu sana kwao kufika makanisani, basi tunatumia njia hii ya YouTube kuwafikia. Lakini kwa wewe ambaye unaweza kufika na kutufikia, unapaswa kujua ni muhimu sana kuwaonyesha watu mahali ambapo tunafanyia ibada. Yesu alifanya hivyo, wanafunzi wake walifanya hivyo, na sisi tunapaswa kufanya hivyo, kuwaonyesha watu mahali ambapo ibada zetu zinafanyika, mahali ambapo maombezi yanafanyika, mahali ambapo watu wanashauriwa, mahali ambapo watu wanaleta sadaka zao na wanatoa sadaka zao. Ni mambo ya muhimu sana. Naomba nisome Injili ya Yohana sura ya kwanza, na nitasoma mistari mingi kidogo, lakini ni mambo yanayofurahisha na yanatia moyo. Naanza Yohana 1 mstari kuanzia 35. Tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu. Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Yesu akageuka akawaona wakimfuata, akawaambia, mnatafuta nini? Wakamwambia, Rabi, maana yake mwalimu, unakaa wapi? Mstari wa 39 akawaambia, njooni nanyi mtaona. Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10. Unaweza kuona Yesu mwenyewe hakuwa na hiana ya kuwaonyesha watu mahali anapopatikana, na hili ndilo ambazo Yesu anataka sisi tufanye, tuwafanye watu kujua kwamba Yesu ni Mwokozi, Yesu anaponya, Yesu ana nguvu zaidi ya mashetani, zaidi ya mapepo. Tuwaonyeshe watu kanisani, mahali ambapo tunahubiriwa, mahali ambapo tunaombewa. Sio wewe umepata huduma nzuri lakini uwaambii watu wengine, uwaelezi watu wengine. Fanya kama sehemu ya maisha yako kuwaonyesha watu wengine mahali ambapo tunakusanyika, mahali ambapo tunaabudu. Biblia inaendelea kusema katika mstari wa 40, Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Mstari wa 41, huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Umewaambia ndugu zako wangapi juu ya maombi ambayo yanaendelea hapa? Umewaambia ndugu zako wangapi juu ya ibada ambayo tunaendelea nazo? Biblia inasema Andrea alikuwa miongoni mwa wale watu wa mwanzoni sana kukutana na Yesu hata kabla ya kaka yake Petro, lakini hatimaye akafanya jitihada ya kumjulisha kaka yake. Je, unawajulisha watu juu ya habari ya maombezi? Unawajulisha watu juu ya habari ya nguvu za Mungu? Unawajulisha watu juu ya habari ya nguvu ya jina la Yesu? Au umenyamaza nazo? Umeponywa, umenyamaza nazo. Umebarikiwa, umenyamaza nazo. Waonyeshe wengine ili na wao waweze kufaidika kama ulivyofaidika kwa jina la Yesu. Mstari wa 43, siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Yesu anazidi kuwaonyesha watu kwamba wanapaswa kumwelekea. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliyoandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Kwa hiyo kazi ya kuwaonyesha watu mahali ambapo tunakusanyika kwa ajili ya ibada ni kazi muhimu sana. Kazi ya kuwaleta watu kwenye maombezi ni kazi muhimu sana. Kazi ya kuwaonyesha watu haya maandiko kwamba Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa ni kazi muhimu sana. Hatupaswi kunyamaza na kuwaachia wachungaji. Yesu alianza na kina Andrea, lakini Andrea akamleta Petro. Yesu akaja kutana na Filipo, Filipo akamleta Nathanieli. Hili ni jukumu lako pia na wewe kuhakikisha kwamba unawafanya wengine wanamjua Yesu. Katika dunia hii tunaoishi, usidhani kwamba watu wengi wanajua habari za Yesu. Huenda hata bosi wako ana jina la Kikristo, lakini hajui vizuri kama Yesu anaponya, hajui kama Yesu anaokoa, hajui kama Yesu analinda. Lakini wewe ambaye tayari unaufahamu unaweza kumsaidia kwa kumweleza Karibu kanisani kwetu, kwa kumweleza, chukua namba ya mchungaji wangu hii, azungumze na wewe, atakuombea, atakushauri. Huyo mtu naye atapata neema na kibali kuwa ndani ya Yesu. Mungu akubariki sana. Waonyeshe wengine mahali pa kuabudia, waonyeshe wengine kuwa Yesu ni Bwana, waonyeshe wengine kuwa Yesu anaokoa. Onyeshe wengine. Yohana hakuwa na kinyongo, akawaambia alipomwona Yesu akawaambia, mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yesu anaokoa. Mwamini Yesu leo akuokoe. Tubu dhambi zako, ungama, mpokee popote unaponisikia, popote ulipo. Unapoungama ukampokea Yesu, unasamehewa dhambi zako, unaokolewa, anakuponya. Na unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba ambazo zinapita kwenye skrini yako. Kama unapiga kutoka nje ya nchi, unaanza na ile alama ya jumlisha. Kama unapiga ndani ya nchi, unaanzia pale 07 na namba zinazoendelea, au 06 namba zinazoendelea. Mungu akubariki sana na kutakia siku njema iliyojaa baraka tele.